Sasa tutamsimamisha mtoto wetu, mwanafunzi wetu, shekhe letu Sheikh Abdul Latif, ambaye kwamba hivi sasa na yeye amekuwa ni shekhe. Kwa hivyo sasa tukisema ni shekhe letu, ni shekhe letu, yani shekhe wa jamii. Huyu hivi sasa wadhifa wake ni mshauri, advisor wa Mufti wa Tanzania, ambaye kwamba ndiye mshauri wake wa karibu na yuko hapa, twamkaribisha, twasema mtoto wetu huyu, shekhe wetu huyu, na yeye azungumze na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المنفرد بالوحدانية والقدرة، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الذي أرسله رحمة للعالمين وهدى به إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أصلح الصالحين سيد الأولين والآخرين وخير خلق الله أجمعين، وعلى سيدة نساء العالمين الطاهرة فاطمة بنت أكرم الأكرمين في كل وقت وحين، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علمك يا أرحم الراحمين. Kwanza kabla ya yote, nafikiri mumesikia taarifa kutoka kwa mzee wangu shekhe langu ya kuwa atakuja shekhe letu mwanafunzi wetu. Wallahi lugha aliyotumia haihitaji tafsiri wala bayani, lakini haya yote mliyasikia ni baraka zao na mahaba yao, wakaweza kunifikisha hapo. Kusema ukweli, kama ni katika nahia ya ilmu, sijapaswa kufika yale makamu ambayo kwamba nimepewa kule, wala katika nahia ya martaba ya makamu pia sijafika, isipokuwa naamini na ndio ilivyo kuwa ni baraka zao na baraka ya wazee wao. Waliponipatia jina la Hakim, mimi nilidhani tu ni mujarrad jina tu hivi, lakini hiyo Hakim naona imedhihirika na imekuwa ni Hakim walivyoikusudia. Kwa hivyo akisema ni mtoto wao, wallahi ni pande zote wamenilea kwa mahaba na kiilmu, nyumba ya Al-Ahdal mpaka hapa nilipofika. Na vile ni amri, basi nitazungumzia tu kitu kimoja, ni tabarruk kwa kutekeleza amri, kwa sababu haya si makanda yangu, ajua yeye. Nafikiri wengi wenu ni mwanzo kuniona kusimama sehemu kama hizi, lakini kwa kuwa ni amri, basi nitazungumza kitu kimoja. Kuna vitu ambavyo vilikuweko wakati wa Mtume Muhammad na wakati huu wetu vikakosekana, na pengine wakati itakaokuja havitokuwepo, na kuna vitu havikuwepo wakati wa Mtume Muhammad, sasa hivi vipo na pengine vitakuwepo, na kuna vitu ambavyo kwamba havikuwepo wakati wa Mtume na halia sahihi hazipo, pengine zitakuwepo baadaye. Lakini isipokuwa kitu kimoja ambacho kilikuweko wakati wa Mtume na sasa hivi chaendelea kuwepo na kitakuwepo zama zitakazokuja. Kitu chenyewe ni mahaba. Ndio ulama wa filosofa na ilmu lijtimai na ilmu almantiq. Mara nyingi kuna masala mingi ambayo kwamba wakhtalifiana wanazuoni kama hawa, lakini wameafikiana katika jambo moja ambalo kwamba wasema msingi mkubwa ama matatizo makubwa ambayo kwamba anayo binadamu ya kisaikolojia mara nyingi ni kukosekana mahaba katika moyo wake. Mwanadamu akikosa mahaba basi husababisha mashakili mingi. Na hawa wameafikiana katika jambo kama hili. Hapa wazungumzia shikl am, mahaba, sio mahaba ya Mtume wala Mwenyezi Mungu, mujarrad kuwa na mahaba tu na mwenzako. Siku ya Kiyama, kabla al-mahshar, wakati hii ardhi itakuwa mumbasit, yani imekunduliwa, hakuna mti, hakuna jabali, hakuna lolote. Wakati huo jua litakurubishwa kiasi ya maili, kutakuwa na joto kiasi ya kuwa kila mmoja atatokwa na jasho kulingana na madhambi yake. Kuna itakaofika magotini, kuna watakaofika kiunoni, kuna watakaofunikwa na majasho yao kulingana na yale makosa yao. Watu wataanza kuhangaika hapo, bado hisabu pale pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neno atakalolizungumza hatosema aina almusallun, aina saimun, aina la, atasema aina almutahabuna bijalali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanadi siku hiyo, watu wako katika joto, watu watafuta njia. Mwenyezi Mungu atasema wako wapi wale ambao kwamba walikuwa wakipendana kwa ajili yangu? Mwenyezi Mungu alipouliza wako wapi, hii si maana kwa ni istifham ama ni suali, hapa ni kuwaonyesha, ni tashrifu, kuwaonyesha hudhuri iliyoko hapo kwa watu ambao kwamba ni mutahabina wako makamu gani ama wako vipi katika kukaribiana na mimi. Mwenyezi Mungu asema alyawma udhilluhum yawma la dhilla illa dhilli, leo watu kama hao nitawafunika katika kivuli changu. Kivuli chake hapa ni arshi ya Mwenyezi Mungu. Idhafatu tashrifi hii ni kivuli cha Mwenyezi Mungu, sababu utakuwa kuna mti wala majabali wala chochote. Mwenyezi Mungu atawafunika wale ambao kwamba walikuwa wakipendana mtu na mwenzake tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa mahaba aliyozungumza hapa Mwenyezi Mungu ni mahaba ya mtu na mwenzake tu. Je, mahaba ya aulia? Je, ukiwa na mahaba na ahli beiti Rasulillah utapata nafasi gani? Hii nafasi hii ni mujarrad wewe na mwenzako tu. Je, siku ya Kiyama ukiletwa, umeletwa wewe una mahaba na ahli beiti Rasulillah, hiyo ni zawadi, ni kabla alhisab. Sasa kuna baada alhisab, watu washapewa hisabu, watakaoingia huku, watakaoingia wapi. Hapo wataonekana watu katika manadhir lulu ya hali ya juu. Watu watauliza ni watu gani wale ambao wale si anbiya wala nini, wale ni mutahabuna billah. Angalia baada almahshar ile neema ambayo kwamba watapata. Sasa mimi nimezungumzia tu mahaba kati yangu mimi na wewe, nafasi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atatuweka. Hayo mengine Mahaba ya khairu khalqi ibadillahi kullihim mimi sitazungumza. Mimi nimeanza hapa, hapo mwingine au mashekhe watakaokuja watatueleza sasa mahaba yako wewe na huyo tuliomkusanyikia hapa. Mpaka hapa inshallah nitakoma, sitozungumza zaidi ya hapa, isipokuwa inshallah kama alivyoelezwa Alhabib mzee wangu kuwa nilichaguliwa ni mshauri wa Mufti wa Tanzania katika masala ya dini. Tuwakaribisha mashehe wote ambao kwamba watakuja dawa inshallah, tutawakaribisha, tutawapatia nafasi kule inshallah kwa njia za dawa, na kuna mingine sitazungumza, ustadhi amegusia Alhabib kwa ni mshauri wa mufti, lakini hayo mengine sitozungumza hapa inshallah, mtakuja kusikia baadaye inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.